Bwana asifiwe. Sawa, tuendelee na somo letu ya jana. Tunaendelea na somo la huduma ya urejesho. Jana tulizungumza kuhusu dhambi ni nini, jinsi ya kushinda juu ya dhambi, jinsi ya kusaidia wengine wenye dhambi kushinda dhambi na kuwekwa huru. Amen. Na tulizungumza kuhusu hatua tano katika kurejesha mtu. Sawa? Na nilisema leo tutazungumza kuhusu nini cha kufanya kama yule mtu hatubu, kwa sababu ukikumbuka hatua ya nne, nafikiri ya nne ni kumwalika katika toba. Sawa? Sasa kama yule mtu bado anaendelea kukataa kama ana dhambi, bado anaendelea kutoa sababu, hanyenyekei, hataki kubadilika, hataki kuona kosa lake, maana yake hatubu, anataka tu kuendelea jinsi alivyo. Sasa tufanye nini kwa yule mtu? Kwa sababu hatua ya tano tuliona ni ule urejesho. Lengo ni urejesho. Sawa? Na bila kuridhisha kiu, ambayo ni hatua ya tatu, kupeleka maji, kuwapa ile habari ya msamaha na Injili. Bila hii na bila toba huwezi kurejeshwa. Bwana asifiwe. Hakuna urejesho bila kwanza kupata ule ufunuo ya msamaha na ule ufunuo wa neema ya Mungu, maana yake ule maji. Halafu kutubu. Na kutubu maana yake tu ni kupokea na kusema okay, sasa naitaka hii, nitageuka kupokea hii na kuelekea kwa njia tofauti. Sawa? Bila toba hakuna urejesho. Huwezi kumrejesha mtu ambao hana tatizo. Si ndio? Huwezi, kama wewe ni daktari, huwezi kumsaidia mtu ambao haoni ugonjwa wake. Sawa? Kama wewe ni daktari na mtu anakuja kwako, anasema na unaona, unampima, unaona huyu mtu ana ugonjwa. Unasema wewe una ugonjwa huu, lazima uchukue dawa hii. Alafu kama yule mtu anakataa, hapana, mimi sina ugonjwa huu. Mimi niko mzima, niko vizuri. Sasa yule daktari anaweza kumsaidia? Anaweza kumponya? Anaweza kumrejesha katika hali nzuri? Hapana. Mpaka anatubu, maana yake anaona, oh, kweli hapa kuna shida, nahitaji hii, nitapokea, nitabadilisha tabia yangu, nitaanza kuchukua hiyo dawa. Huwezi kumsaidia. Yesu pia alisema hivyo hivyo. Alisema mimi ni daktari, nimekuja kwa watu ambao wana ugonjwa. Watu wazima siwezi kuwasaidia. Sijaja kwa watu wazima. Anaongea na Mafarisayo. Tatizo la Mafarisayo ilikuwa kwamba wao walijua sisi hatuna shida, hatuna ugonjwa, hatumhitaji Yesu. Kwa nini tungemhitaji yeye? Sisi tuna haki yetu wenyewe, hatuhitaji haki ya Mungu. Amen. Na hawa watu Yesu aliweza kuwasaidia. Aliweza kuwasaidia Mafarisayo? Aliweza kuwarejesha kwa Mungu? Hapana. Aliwasamehe, aliwapatanisha na Mungu, lakini kuwarejesha hakuweza, kwa sababu hawa hawakuwa tayari kutubu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo toba ni lazima. Kwa hiyo tufanye nini na wale watu ambao tunawapeleka maji, tunawashirikisha Injili, tunawapa upendo wa Mungu, lakini hawatubu? Tufanye nini na hawa watu? Na tutaangalia baadhi ya watu. Kwanza tutaangalia tufanye nini na watu ambao wanatutesa. Tufanye nini na ndugu zetu ambao ni Wakristo wengine ambao hawataki kutubu dhambi zao. Sawa? Alafu tufanye nini na mbwa mwitu katika mavazi ya kondoo? Tufanye nini na hawa walimu wa uongo, manabii wa uongo ambao wanaingia na hawataki kutubu, hawataki kubadilika. Sawa? Kwa tutaangalia hawa watu, tufanye nini na hawa watu. Alafu mwisho tutaangalia tufanye nini na kiongozi ambaye anaanguka katika dhambi, labda mchungaji au mzee au mwinjilisti au missionary, sijui, anaanguka katika dhambi, lakini tufanye nini na huyu mtu? Sawa, kwa ajili ya kumrejesha.
Na kama anatubu tutawezaje kumrejesha yeye kabisa? Amen. Kwa hiyo tutaangalia mambo haya kwa ndani kidogo. Na kwa hiyo nilisema jana tuliweka msingi, lazima tuelewe ile somo la jana kuhusu moyo wa Mungu ya urejesho na jinsi yeye anavyoona dhambi kabla ya kwenda katika mambo haya. Bwana asifiwe. Tutaangalia mistari mingi sasa. Tutaandika yote, alafu tutaanza kuyasoma. Kwa hiyo swali la kwanza, tufanye nini na watu ambao wanatutesa? Sawa? Tumewapeleka maji, tumewashirikisha Injili, tumeishi maisha ya upendo mbele yao, lakini wametukataa na sasa wanatutesa. Bwana asifiwe. Tutaangalia mistari. Kuna Timotheo ya pili 3:12.
Mwalimu, mwalimu, samahani, tunafanya nini na watu ambao wanakataa kutubu dhambi zao, lakini tunafanya nini na watu wanaotutesa?
Ndio? Wanaotutesa ni hiyo hiyo.
Ni kimoja.
Ni hiyo hiyo. Ndio.
Ah,
Umewapeleka maji, lakini sasa wanakutesa.
okay. Kwa hiyo
Hawajatubu, wanakutesa. Au kwa msingi tufanye nini na wale ambao wanatutesa? Okay? Andika Timotheo 2:3-12. Andika Mathayo 5:10 mpaka 12. Andika Luka 6:27 7 mpaka 36. Andika Mathayo 5:44. Mathayo 5:44. Marko 11:25. Alafu mwisho Warumi 12 12 14, alafu 17 mpaka 48. Sawa? Kwa tufanye nini na watu wanaotutesa? Watu wanaotutesa hawajatubu, sawa? Wamefanya mioyo yao iwe ngumu kidogo. Kwa sasa sisi tufanye nini na hawa watu? Tuanze Timotheo 2:3-12. Tumeandika mistari yote? Sawa? Tumeandika wote? Okay. Sikiza. Timotheo 2:3-12. Paulo anasema hivi, naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo Yesu atateswa. Bwana asifiwe. Kuna ahadi hapa katika Biblia. Ahadi nzuri sana. Mtu yeyote anayetaka kuishi maisha mema ndani ya Yesu atateswa. Maisha ya utauwa ndani ya Kristo atateswa. Amen.
Sema haleluya. Haleluya. Nitateswa. Nitateswa.
Nitateseka.
Sikiliza, nitakwambia bora sana kuteswa na watu wengine waovu kwa ajili ya kuwa mema kuliko kuteswa na utumwa wa dhambi. Sawa? Kwa sababu pale kuna furaha. Kwa hiyo swali langu, utateswa?
Ndio.
Kama unaishi maisha ndani ya Kristo, utateswa. Kwa kwanza nitaka tuone kama hii ni ahadi yetu, sehemu ya urithi wetu. Kwa hiyo tufanye nini tukiteswa? Mathayo 5:10 mpaka 12. Biblia inasema heri au wanabarikiwa wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sawa? Kwa kwanza, ukitaka kujibu watu wanaokutesa vizuri, lazima uelewe kwamba umeahidiwa kwamba itatokea. Sawa? Sio kwamba Mungu anasababisha. Sio kwamba wewe umekosa kitu fulani na sasa unateswa kwa sababu umekosa. Unateswa kwa sababu unapeleka ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu unashindana na ufalme wa dunia hii. Na kuna watu ambao watasema ndio, nitamtii Yesu, nitapokea ufalme mwingine. Kuna wengine ambao watasema hapana, sitaki Mungu mwingine, mimi nataka kuwa Mungu wa maisha yangu, anataka dini yangu, nataka kitu kingine, na wao wataanza kututesa. Haimaanishi kwamba umefeli kama missionary. Inamaanisha kwamba umeanza kupeleka ufalme wa Mungu na umeanza kufanikiwa. Amen. Na unahitaji kuelewa kama ni kawaida. Jambo la pili, kuna baraka. Heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini. Sawa? Jibu yetu ya kwanza ni nini? Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa hivyo ndivyo walivyotesa manabii waliokuwa kabla yenu. Amen. Kwanza uelewe, unapoteswa unawekwa pale, Mungu anakuona kuwa kama nabii yake ya kale, umekuwa kama Elia, umekuwa kama Yeremia, umekuwa kama Isaya. Amen. Na kuna thawabu kubwa kwa ajili yako mbinguni. Sawa? Unafikiri thawabu ambayo Mungu atatupa mbinguni ni nzuri kuliko mambo yote hapa duniani? Ina thamani kubwa kuliko pesa yote na heshima yote watu na nyumba yoyote hapa. Mimi nafikiri sababu hapa ni kwa muda, lakini kule itakuwa kwa milele. Kwa hiyo furahini, furahini. Maana yake uone unapoteswa, uone kama baraka imeingia kwenye maisha yako. Hakuna mtu yeyote ambao anataka kuteswa, lakini ikitokea unateswa, ikitokea watu wananena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili ya jina la Yesu, basi jibu lako la kwanza iwe ufurahie, mshukuru Mungu kwa sababu thawabu ipo mbinguni. Amen. Okay, tuendelee kufanya nini? Luka 6:27. Inasema hivi: lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wanaowachukia. Kwa tufanye nini? Tuwapendeni, halafu tuwatendeni mema. Sawa? Kwa jibu yetu ni nini? Kwanza tunafurahi, tunamshangilia Bwana kwa ajili ya baraka yetu mbinguni, alafu tunawapenda na tunawatenda mema.
Anaendelea, wabarikini wale wanaowalaani. Kwa jambo la tatu hapa tufanye nini?
Wabariki.
Tuwapende, tuwatenda mema, halafu tuwabariki. Okay. Kuna Wakristo wanaogopa, oh, siwezi kumbariki huyu mtu ambao ana dhambi. Kwa nini? Hapa inasema ubariki adui yako, wao wanakulani, wao wanakutesa, uwabariki. Sawa? Kwa sababu gani? Wao wanakutesa tu kwa sababu hawaelewi kama wamepewa baraka zote ndani ya Kristo. Kama wangeelewa, kama wangekuwa na ufunuo ya Injili, wasingekutesa. Amen. Kwa hiyo tunawaombea kwa baraka. Kwa sababu Warumi 2 nafikiri 6, Warumi 2 sijui ngapi inasema, kwa maana mema au uzuri wa Mungu au upole wake yatuelekeza katika toba. Mema ya Mungu yatuelekeza katika toba. Watu hawatubi kwa sababu wanaona dhambi zao, wanatubu kwa sababu wanaona mema ya Mungu. Bwana asifiwe. Na wataonaje mema ya Mungu? Kupitia wawakilishi wake, kupitia mwili wake. Amen. Mstari wa 28. Wabarikini wale wanaowalaani, waombeeni wale wanaowatendea mabaya. Kama mtu akikupiga shavu moja, mgeuzie na la pili pia. Mtu akikunyang'anya koti lako, usimzuie kuchukua joho pia. Kwa hiyo hapa inamaanisha nini? Kama mwizi anakuja kwako, anataka kuumiza mtoto wako, anakupiga shavu. Sasa wewe usema hivi, okay, karibu, ndio unipiga shavu. Okay, njoo umiza watoto wangu, chukua mambo yangu. Inamaanisha hivi? Hapana. Sasa Yesu hapa anaongea kuhusu jambo specific sana, okay? Nitawaeleza kidogo hapa kwa sababu tena tunahitaji kujua muktadha ya kipindi kile. Okay? Kipindi kile Waisraeli walikuwa chini ya ufalme wa gani? Wa Rumi. Si ndio? Warumi walikuwa watu wakali sana. Walivunja nchi nyingine, walikuja, waliwatawala kwa nguvu, walitakiwa kulipa kodi nyingi, sawa? Na hawa Warumi walikuwa na baadhi ya tabia ili sasa waweze kutawala nchi nyingi sana kwa wanajeshi wachache, okay? Na moja ilikuwa hivi, walipofika labda pale Israeli, wao walijua kwenye kijiji kuna mtu ambao ni hodari, mtu ambao ni kiongozi, mtu ambao ni mwerevu, sawa? Mtu ambao kama yeye anaanza kuasi na kuwapinga, wote watamfuata. Na hawa wanajeshi hawataki watu wainuke na wafanye waasi, sawa? Kwa walipofika waliingia kwenye vijiji mbalimbali na walitafuta nani ni yule mtu ambao ni hodari, ambao ni mkubwa, yenye nguvu, kiongozi, sawa? Na hapa wangemuona huyu hapa mrefu, ana sauti kubwa, nguvu, kwa wangemchukua mbele za kijiji yote, wanaita kijiji yote, wanamleta pale na wanaanza kumwaibisha, kumweka chini, sawa? Wanamsema vibaya, halafu wangempiga shavu, sawa? Na yule mtu sasa anajibu mbili, yule mtu hodari, ama anaweza tu kusema
Kusalenda.
kusurrender, kuogopa, sawa? Halafu sasa kijiji kizima wameona viongozi wao hodari, sasa anaogopa.
Na
Maana yake wanavunja moyo wa kijiji mzima. Au jibu lake la pili, anaweza kurudisha. Akirudisha, akianza kupigana nao, ndio analinda heshima yake, lakini wanachukua kamba, wanamua. Basi kwa mwisho wa siku, ama wamevunja moyo wa watu kupitia kumaibisha kiongozi wao na yeye sasa ananyenyekea, anaogopa, au wamemua yule mtu hodari. Sawa? Kwa hiyo Yesu hapa anajua hiyo ilikuwa kawaida. Anasema mtu akikupiga shavu ufanye nini?
mrudishie na huku.
Jibu la tatu Yesu anatupa. Angalia, kuna hofu hapa, kuna hofu, kuna mapinganizi?
Uko jioni.
Hapana, unasimama tu. Umenipiga, sawa, okay, baba, unaweza kunipiga tena.
Hakuna la pili linauma.
Jibu nyingine, jibu nyingine. Unaona sasa picha? Sasa sio yeye anahitaji kuchagua ama kuogopa na kuaibishwa au kuua au kukufa kwa sababu anapigana. Sasa yeye anasimama tu, na wao sasa wanahitaji kuchagua. Ama wataanza kumpiga tena na tena tena na tena yule mtu ambao anasimama tu imara, au baada ya siku wanamwacha. Na sasa wao wanatoka nini kimetokea? Umefahamu? Kwa sasa nani anaongea na sawa? Yesu anatupa jibu nyingine. Na hii tena ni picha, okay, ya mateso. Unapoteswa, ama unaweza kuogopa na okay, sawa sawa sawa, okay, nitaacha kuhubiri injili, usijali, sitahubiri injili, nitakaa kimya, sawa sawa. Au unaweza kusema, unaweza kuanza kuwalani, kuwapiga, zote mbili mwisho wake ni umeharibu injili. Moja umeingia katika hofu, nyingine umeingia katika hasira na umelani mtu ambaye amekulani, umemrudisha mabaya kwa mabaya, umeharibu ushuhuda wako ya injili. Kwa hiyo Yesu anatupa jibu nyingine. Pokea tu, pokea tu lani yao, pokea tu mateso yao. Usijibu. Usijibu jambo lolote. Sawa? Endelea kusimama, usibadilisha tabia yako, endelea kusimama, endelea kuwapenda. Yesu pia alifanya hivi, si ndio? Walipomtema mate, walipompiga, walipomlani, waliposema mabaya na uongo kuhusu yeye, alikaa kimya. Anatupa mfano jinsi ya kushinda adui. Umefahamu? Hii ni strategy, mkakati. Nyinyi mkaenda sehemu ya giza, sehemu ambayo ufalme wa giza inatawala, kupeleka injili, utateswa. Unawezaje kushinda ule mateso? Ni hivyo. Alafu jambo la pili anayosema pale, mtu akikukanyagia, akikunyang'anya koti lako, usimzuie kuchukua joho pia. Sawa? Tena hawa Warumi walikuwa na tabia nyingine. Labda kipindi cha baridi inakuja, mara nyingi hawakuwa na supply, walikuwa na silaha na mambo, lakini labda hawajakuwa na supply ya koti. Sawa? Hawakuwa na koti. Kwa wakimwona Mwisraeli walikuwa na haki kumsema okay, nipa koti lako. Tena nikija kwako ninasema nipa koti yako. Mimi ni jeshi la Warumi. Sawa, maana wao watesa Waisraeli. Nachukua koti lako. Sasa wewe tena unaweza unajibu mbili. Unaweza kuanza kupigana na mimi na nitakuua. Unaweza kulalamika, unaweza kujisikia vibaya, au unaweza okay, sawa sawa. Okay. Unaogopa, inaingia katika hofu. Yesu tena anatupa jibu nyingine. Anachukua, okay, wewe nipe koti yako. Unasema okay, sawa, chukua koti na hapa ni joho yangu pia. Nakupenda sana, ubarikiwe. Sasa huyu jeshi ambao anataka kuonekana kama ni mkubwa na anataka kutawala, sasa atajibu, unaona? Atajibu nini? Huyu mtu sasa, mimi nilitaka kuiba mambo yake na yeye amenipa, halafu aliongeza joho yake pia. Alinipenda, alinibariki. Umeona? Yesu anatupa mkakati. Lakini hii sio, isiwe tu mkakati kama okay, unatafakari okay, sasa nifanye hivi kwa sababu Yesu anasema hivi. Anaongea kuhusu moyo wa mtu ikibadilika. Kama kweli una ufunuo wa upendo wa Mungu na jinsi yeye anavyotusamehe, utafanya tu mambo haya bila kufikiria. Itatokea tu. Amen. Kuna sehemu nyingine hapa haijaandikwa, lakini kuna sheria nyingine ambayo Warumi walikuwa navyo. Yesu anahitaji sehemu nyingine. Ulikuwa na uwezo kumlazimisha mtu yoyote, kwa hiyo wajeshi wa Warumi walikuwa na uwezo kulazimisha mtu yoyote Myahudi kupeleka mzigo wake kwa nafikiri kilomita 1 kama hivyo, a mile moja. Sawa? Walikuwa na haki.
Kwa mimi nikija kwa Emmanuel kama jeshi, nina mzigo wangu, ninasema Emmanuel, njoo, najua unaelekea kazini, uache kazini sasa, njoo ubebe mzigo wangu. Okay? Na ilikuwa sheria abebe sasa kwa kilomita 1 anisaidie, awasaidia Warumi. Sawa? Kwa hawa watu wale tena wanajibu mbili kawaida. Ama wanasema hapana, sitaki, sitaki, halafu anapigwa, anapelekwa gerezani. Au anakubali, halafu anahesabu 1, 2, 3, kilomita 1, okay, nimefika. Anaweka chini, sitaenda, nimetimiza haki yangu, chukua, anarudi kazini. Sawa? Yesu alisema nini? Wakikuambia uende kilomita 1, wewe nenda kilomita 2. Sawa? Kwa sasa tena yule ambaye anajaribu kukutesa, yule Mrumi, yule jeshi wa Rumi anakuja, beba mzigo wangu kwa kilomita 1, lazima ni haki yangu. Wewe unasema okay, sawa, twende. Unachukua, unabeba, unafika kilomita 1, unasema nitakusaidia, huko safari yako ni mbali, twende. Tuendelee, unaendelea naye kwa kilomita nyingine. Sawa. Sasa yeye mwisho wa siku atajisikiaje? Okay. Yesu ni mwerevu sana. Okay. Mstari wa 30, mpe kila akuombaye, na kama mtu akichukua mali yako usitake akurudishie. Na tena hapa anaongea kuhusu mateso, sawa? Anaongea kuhusu mateso. Hamaanishi kwamba kama jirani yako anasema, nipe gari yako. Sasa okay, sawa, lazima nimpe gari yako. Yesu hatupi sheria, umefahamu? Hatupi sheria. Haimaanishi kwamba sasa lazima umpe mtu kitu chochote ambacho anakuomba. Umefahamu? Haongei kuhusu sheria. Yesu hajatupa sheria nyingine. Umefahamu? Anatupa mfano hapa, anatupa mfano wa moyo wa kimungu. Mtu anakuomba, unataka kumpa, unataka kumsaidia, unataka faida yake. Na kama mtu anachukua mali yako, kama kweli una huo ufunuo wa uzuri na mema ya Mungu, itakuwa rahisi yako kusema okay, basi achukue, sitamfuata anirudishe. Mstari wa 31, watendeni wengine kama ambavyo mngetaka wawatendee ninyi. Mstari wa 32, kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Tena mkiwatendea mema wale tu wanaowatendea ninyi mema, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi huwafanya hivyo hivyo. Sawa? Kutenda mema kwa mtu ambaye anakutendea mema, sio, hakuna sifa pale. Hata wapagano, hata Waislamu, hata watu wenye dhambi wanafanya hivi. Si ndio? Kwa ubinafsi. Unaweza kumsaidia mtu kwa ubinafsi. Hii ni tabia kubwa sana huku. Ndio, nitakukopesha hii ili sasa mwaka ujao mimi nikihitaji utanikopesha. Hawataki kuwasaidia, lakini wanajua kama hawawasaidia baadaye wao pia hawatawasaidia. Kwa hiyo watawasaidia ili sasa baadaye wapate faida. Ubinafsi. Amen.
Amen.
Unafahamu? Hii sio, hakuna sifa pale. Lakini yeye anasema tuwapenda adui yetu. Lakini wapendeni adui, mstari wa 35. Lakini wapendeni adui zenu, watendeni mema, wakopesheni bila kutegemea kurudishwa mlichokopesha. Ndipo thawabu yenu itakapokuwa kubwa, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu Sana, kwa sababu yeye ni mwema kwa watu wasio na shukrani na kwa wale waovu. Umeona pale, hii ni neno muhimu sana. Kwa sababu, mstari wa 35 mwisho wake inasema kwa sababu. Mambo haya yote ambayo alieleza, kwa nini tufanye? Halafu anatupa jibu, kwa sababu yeye, maana yake ni Mungu, ni mwema kwa watu wasio na shukrani na kwa wale waovu. Watu ambao wanalalamika kwamba okay, hawa waovu kwa nini wana pesa nyingi? Kwa nini wana maisha nzuri? Kwa nini wanafanikiwa? Wewe bado hujaelewa wema wa Mungu.
Mungu anabariki, anatenda mema kwa hata wale ambao ni waovu na hawana shukrani. Kwa nini? Kwa sababu anawapenda na bado anahisi nikiendelea kuwaonyesha umema watatubu. Anaamini kwamba yule mtu atatubu siku moja. Sauli aliamini, aliendelea kumbariki Sauli. Aliamini kwamba siku moja atatubu, atakuwa Paulo, atanifuata. Anafanya hivyo hivyo kwa waovu wote ni watajiri. Mungu ni mwema sana kwao. Anaonyesha mema wake. Kwa sababu mema wa Mungu yaelekeza katika toba. Mstari wa 36. Kuweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Amina.
Amen.
Tunapata jibu nzuri hapa. Lakini bado Biblia inasema mambo mengi kuhusu mateso. Kwa tuendelee kwa haraka. Mathayo 5:44 inasema hivi: lakini ninawaambia wapendeni adui zenu na waombeni wanaowatesa ninyi. Wanarudia tena pale. Marko 11 mstari wa 25. Sasa, nani kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno la mtu, ili naye Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Watu wasamehe kwa msingi. Rumi 12, tunapita kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda. Warumi 12:14 inasema, wabarikini wale wanaowatesa, barikini wala msilaani. Alafu mstari wa 17 mpaka mwisho. Msimlipe mtu yeyote ovu kwa ovu. Jitahidini ili mtende yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama ikiwezekana, kwa upande wenu kaeni kwa amani na watu wote. Sawa? Kama ikiwezekana, kae na amani na watu wote kwa upande wenu. Huwezi kutawala upande mwingine wa watu kama wao wanafanya nini, lakini wewe kwa upande wako usimlipe mtu ovu kwa ovu. Mstari wa 19. Wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana. Badala yake, kama adui yako ana njaa, mlishe; kama ana kiu, mpe kinywaji. Kwa kufanya hivyo, unaweka makaa ya moto yanayowaka kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Sawa, Yesu anaeleza jinsi ya kuishi maisha ya ushindi. Samahani hapa ni 21. Okay? Anaeleza tunaweza kushinda mabaya, tunaweza kushinda mateso. Tunaweza sana kupitia kutenda mema na kubariki na kuwasaidia. Kwa jambo hili tumeelewa vizuri. Tukiteswa tunajua jibu yetu. Kwa sasa tuzungumze kidogo kuhusu nini cha kufanya kama ndugu yetu yuko katika dhambi ambayo inaumiza maisha yake na pia inaweza kuumiza wengine. Sawa, ndugu yetu, sehemu ya familia yetu. Tuliangalia wale wanaotutesa ni watu wa nje. Sawa?
Wao tunaendelea tu kupenda, kuwabariki, tuwashuhudia, kuwaonyesha upendo wa Mungu. Tunaamini siku moja watakuwa sehemu ya familia ya Mungu. Sawa? Na lakini sasa tutaongea kuhusu wale ambao wameokoka, sehemu ya familia ya Mungu, wametenda dhambi na hao watu hawataki kubadilika, wanataka kuendelea. Sawa? Na hii dhambi inaendelea kuharibu maisha yao na kuharibu maisha ya familia ya Wakristo. Tunawezaje kurejesha hawa watu? Na kama hawakubali kurejeshwa, tufanye nini na hawa watu? Amen. Kwa sasa mada ni ndugu wanaotenda dhambi na hawataki kutubu. Tena nitaandika mistari. Mathayo 18, 15 mpaka 17. Tito 3:10. Warumi 16, 16 mstari wa 17 mpaka 18. Wakorintho wa kwanza 5. Halafu Yakobo 5, 18, 19 mpaka 20. Sawa. Leo tunasoma Biblia sana.
Hiyo ni Korinto 5.
Wakorintho 5 mstari wa kwanza mpaka mwisho. Sura mzima. Mnaona? Okay. Tayari betri nimebadilisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke kipaumbele yetu ni nini katika huduma ya urejesho? Kama ndugu yetu anaanguka katika dhambi, lengo letu ni nini? Kumrejesha upya. Amen. Kwa kipaumbele yetu ya kwanza kumrejesha yule mtu. Lakini tuna kipaumbele nyingine ambayo ni muhimu sana. Kulinda wanakondoo. Mchungaji kazi yake ni nini? Kulinda wanakondoo. Wazee, viongozi, kazi yao ni nini? Kulinda wanakondoo. Sawa? Kwa hiyo tuna lengo mbili katika kurejesha watu ambao ni Wakristo, sehemu ya familia ya Mungu, ambao wanaendelea katika dhambi na hawataki kutubu. Tunamjali yule mtu, tunataka kumrejesha, tunataka faida yake, lakini pia tunataka faida ya familia mzima na tunataka kulinda wanakondoo wote. So sio mapenzi ya Mungu kwa mtu yeyote kupotea. Amen. Kwa hiyo tuna lengo mbili. Lazima tufuate lengo zote mbili. Hatuwezi kusahau moja na kukumbuka nyingine. Kuna baadhi ya kanisa ambao wanajali tu wanakondoo wengine na hawajali yule mtu ambao ameanguka kwenye dhambi. Wanataka tu kumfukuza. Hawataki kumrejesha. Wanajali tu mwanakondoo. Alafu upande nyingine kuna watu ambao wanajali tu yule mtu aliyeanguka kwenye dhambi Wanamvumilia, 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 lakini hawajali wanakondoo wengine, na wanaruhusu mtu ambao ni uovu na hataki kutubu kuendelea kuharibu familia ya Kristo. Umefahamu? Kwa tunahitaji zote mbili. Tunahitaji sehemu ya katikati. Tunahitaji kujali na kupenda yule mtu, lakini pia tunahitaji kujali na kupenda kanisa mzima. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaangalia kwamba Yesu ametupa maelekezo gani kuhusu jambo hili. Okay, na hii ni muhimu sana. Kwa sababu wote tumewahi kuona jambo hili kutofanywa vizuri bila upendo na bila moyo wa Mungu. Kwa hiyo tuanze Mathayo 18 mstari wa 15 mpaka 17. Mathayo 18, 15 mpaka 17. Hapa tunaongea, Yesu anaongea. Yesu anaongea. Kwa hiyo tuone Yesu anasema nini kuhusu jambo hili. Mstari wa 15. Kama ndugu yako akikukosea, sema ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Hapa tunaongea kuhusu ndugu, sawa? Sio kuhusu watu wa mataifa, sio kuhusu adui, sio kuhusu watu ambao hawamjui Yesu, wamekwama katika dhambi, wako mbali sana na Mungu, sawa? Tunaongea kuhusu ndugu. Nini ndugu zangu? Amen. Akikukosea, sawa? Mtu amekukosea, hii inatokea. Umewahi kukosewa na ndugu yako? Okay. Hii inatokea mara nyingi. Kwa lazima tujue tufanye nini pale. Amen. Inasema nenda ukamwonyeshe kosa lake kati yenu ninyi wawili peke yenu. Bwana asifiwe. Ndugu yako akikukosea, utaenda kuongea na nani? Utaenda kuongea na mchungaji?
Hapana.
Utaenda kuongea na mwalimu? Utaenda kuongea na marafiki zako?
Hapana.
Utaenda kuongea na
Na yeye
Utaenda kwake. Nyinyi wawili peke yenu. Sawa? Kama Stefania ananikosea, mimi sitaenda kwa David kumweleza, najua Stefania alichokifanya na mimi. Alisema hivi na hivi na hivi. Oh. Ni mbaya sana. Hakuna upendo pale. Labda yeye hata hajui kosa lake. Si ndio? Alisema nenda ukamwonyeshe. Labda yeye hata hajui kosa lake, lakini sasa naharibu mahusiano yao na naharibu heshima yake na huyu natenga watu. Usijidanganye, usifikiri kwamba hii ni na usiende kwa mtu kwamba oh, Daudi tumwombee sana. Tumwombee sana Stefania. Kwa sababu unajua alichokifanya. Alifanya hivi 1 2 3. Kwa hiyo njoo tumwombee pamoja. Usijidanganye, hii sio kumwombea, sio kumpenda. Hapa Mungu hayupo. Mungu yuko mbali sana na jambo hili. Hapa sasa unalalamika tu, lakini umeiweka kwenye, umeificha kwenye lugha ya Kikristo. Tumwombee. Sawa? Hapana. Ni tofauti ukishirikisha kama labda baba yako hajaokoka, ni mlevi, unashirikisha na kanisa, tumwombee baba yangu amjue Yesu. Sawa, ni tofauti. Lakini kama ndugu yako kwenye kanisa, kwenye familia yako amekukosea, usiende kwa mtu mwingine. Labda uzungumze na Mungu kwanza, uthibitisha kama moyo wako ni nzuri, halafu uende kwa ile hatua 5. Sawa? Uelewe kama kosa lake alifanya kwa sababu ya kiu. Labda hajajua anachokifanya. Halafu fikiria, okay, moyo wa Mungu ni nini? Kumrejesha. Nataka kuwa na karibu naye. Lengo langu si kumhukumu, sio kumadhibu. Lengo langu ni kuwa karibu naye, kumrejesha. Alafu jambo la tatu, unaenda kwake. Unapeleka neema kwa roho wa upole, si ndio? Kumrejesha. Unapeleka upendo, unapeleka maji. Na lengo lako saa zote ni upendo, kumrejesha kwako. Amen. Lakini nini kinatokea kama unaenda kwake, wewe unaongea naye ana kwa ana, unamwonyesha kosa lake, alafu yeye anaanza kutoa sababu au Kuidharau ile kosa yake. Hapana, oh wewe sija kukosea hivi. Sio kitu, sio dhambi, sio. Unafahamu? Anaanza kufanya dhambi yake iwe ndogo. Anaificha, anaikataa. Maana yake hatubu. Sasa tufanyaje? Kama akikusikiliza utakuwa umempata tena ndugu yako. Unaona lengo, kumpata tena ndugu. Lakini mstari wa 16, lakini kama hatakusikiliza, nenda na mtu mwingine moja au wawili, ili kila neno lithibitishwe kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu. Sawa? Na ukumbuke kwenye Wagalatia 6:1 inasema nyinyi mlio wa rohoni mrejesheni upya. Kwa hiyo lengo lako kama ndugu yako hakusikilizi, usiende tu kutafuta mtu mwingine ambao ni dhaifu na alafu unamwambia, unaweka sumu ndani yake. Unajua huyu amefanya hivi Daudi, unajua huyu ameharibu maisha yangu, huyu ni mbaya sana, twende tumkemee pamoja. Nenda kwa mtu wa rohoni, nenda kwa mtu ambao amekomaa sasa, anaelewa watu, ana uzoefu na mambo haya, mtu ambao anaweza kuketi na kusikiliza upande zote mbili, ambao hana haraka kuhukumu. Sawa? Mtu wa rohoni. Tukumbuke Biblia mzima, kuna Wagalatia 6:1, kuna Mathayo 18 na tutaangalia mistari mingine hapa. Sawa? Tukiunganisha tunapata picha mzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnaenda wawili na lengo bado ni kumrejesha. Mstari wa 17, kama akikataa kuwasikiliza hao, liambie kanisa, na yeye kama akikataa hata kulisikiliza kanisa, basi awe kwenu kama mtu asiyeamini au mtoza ushuru. Bwana asifiwe. Kwa hatua ya tatu, mmeenda wawili. Na tena hii sio jambo la haraka, sio siku moja tu. Asubuhi wanaenda kwake, hatupo, okay, sasa wanapeleka mtu mwingine, okay, jioni kanisani tunatangaza. Tunaenda kwa roho wa upole, uvumilivu. Tuna Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Sio lengo lako kutangaza. Lengo lako ni kumrejesha. Sababu kwa kuchukua mtu mwingine kumpeleka kwake ni ili sasa yeye apate mshahidi wawili. Sasa wawili, mtu mmoja akisema unakosa, ni rahisi kusema ah, hapana, mimi nasema sio kosa, wewe unasema kosa. Wawili kama wakisema unakosa, unahitaji kusikiliza zaidi. Sawa? Lengo saa zote ni kumrejesha. Na unaenda katika roho wa upole na uvumilivu. Hauna haraka hapa. Lengo lako sio kutangaza na kuharibu heshima yake. Kwa sababu wewe ndani ya moyo wako hatua ya kwanza ni kumsamehe. Tayari umemsamehe. Sawa? Maana yake hubebi uchungu. Una upendo tupu kwa ajili yake. Lengo lako tu ni kwa ajili ya faida yake. Amen.
Amen.
Sasa kutangaza, sasa kuambia kanisa. Hii ni hatua ya mwisho. Baada ya muda anakataa kabisa kusikiliza, anaendelea katika hali hii, na hii hali sasa inaharibu maisha yake na inaharibu maisha ya wengine. Sawa? So dhambi, ukiendelea na dhambi, unakuwa mtumwa wa dhambi, inaharibu maisha yako na pia itaanza kuathiri wengine. Kwa hiyo sasa lazima tuambie wengine. Okay? Huyu mtu yuko kwenye hali hii, tunampenda, tunataka kumrejesha. Pamoja wote tumuite katika urejesho. Amen.
Amen.
Na lengo bado, moyo, lengo saa zote ni urejesho. Amen.
Amen.
Akikataa kanisa mzima. Sasa hatua ya mwisho. Na yeye kama akikataa hata kulisikiliza kanisa, basi awe kwenu kama mtu asiyeamini au mtoza ushuru. Bwana asifiwe. Tumeelewa? Okay. Kumbuka lakini maana yake nini? Abdullah amenikosea, amefanya jambo mbaya sana. Hataki kubadilika, nitaenda na imani ambayo ni ya rohoni. Tunajaribu kumrejesha. Baada ya sijui siku ngapi, wiki ngapi, bado anakataa, bado anafanya moyo wako iwe ngumu sana. Sasa okay, basi tuambie wengine kama kanisa tuende wote tumwalike arudi kutoka dhambi yake. Bado anakataa. Sasa bado kwa upendo tunamfanya yeye awe kama muamini, mtu asiyemwamini, asiyemwamini. Sawa? Maana yake nini hii?
Yesu bado alipenda mtoza ushuru na asiamini. Bado aliwapenda. Bado aliwasamehe. Bado aliwatafuta. Bado aliwapeleka maji. Bado alikaa nao na alikula nao na aliwapenda. Umefahamu? Bado aliwaalika kwake. Umefahamu? Haimaanishi tunamfukuza, nenda kufa kwenye dhambi yako. Hapana, maana yake nini? Sikiliza, na baadaye tutaangalia mistari haya. Hukumu, Paulo anasema si juu yangu kuhukumu wale ambao wapo nje ya kanisa. Yesu pia alisema kama ndugu yako anakukosea. Tunaona kama watu nje wanakukosea, ufanye nini? Uwatenda mema, uwabariki, uwasamehe, usiwakumbushe dhambi yao, uwasamehe tu kwa sababu hawa hawajui wanachokifanya. Lakini huyu mtu anajua anachokifanya. Ni ndugu. Amekubali kuwa sehemu ya familia ya Kristo na amekubali kuwa chini ya upendo na uhuru. Lakini sasa anaenda nje. Sawa? Na Yesu anasema, Biblia inasema mara nyingi kwa hukumu ni kwa ajili ya kanisa kwanza. Okay? Na hiyo hukumu haimaanishi kama hukumu ya kifo. Hakuna hukumu ya kifo kwa walio ndani ya Kristo. Hukumu maana yake kusema hii ni mema na hii ni baya. Sawa? Hukumu ni kutofautisha. Sawa? Kwa hiyo hapa kama yeye kweli hataki kutubu, haoni, yeye sasa anaonyesha kwamba imani ya Kristo haipo ndani yake. Labda anasema, labda anaimba, lakini imani haipo. Kwa hiyo awe kama mtu asiyemwamini. Maana yake sasa hatuhitaji kumhukumu. Hatuhitaji kujaribu kumrejesha, hatuhitaji kutegemea jambo lolote kutoka kwake. Umefahamu? So jirani lako ambao ni mpagano akikukosea, wewe hutarajia kwamba sasa yeye atarejesha. Wewe hutegemea kwamba sasa yeye atakuja, atatubu, atabadilika, si ndio? Lakini kwa ndugu tunategemea atafanya. Kwa maana yake tunasema okay, ile mzigo wake tunaondoa. Wewe kama usiamini, tutakupenda, tunakukaribisha, tunakuita katika toba, lakini sasa huyu mtu ni kweli hatutompa microphone kwa kufundisha, kwa sababu kama mpagano anaingia kwenye kanisa utampa microphone kwa kufundisha? Hapana, lakini utamkaribisha. Ndio, kwa sababu anahitaji kusikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tumeelewa jambo hili? Okay. Sasa tuangalie Tito 3:10. Oh, okay. Na sababu nyingine ya kumfanya yeye kama mtu asiyeamini. Maana yake kanisa yote wanaelewa kama huyu mtu hayuko katika hali nzuri ya kiroho. Sawa? Kwa njia hii pia tunalinda wengine. Sasa yeye akienda kulalamika kwa mtu mwingine, hatamsikiliza, na yeye pia hatakuwa na nafasi sasa kufundisha na kuathiri wanakondoo wengine. Unaona, tunalinda wengine kutoka yule ambao amefanya moyo wako iwe ngumu. Amen. Okay, Tito 3:10. Sasa Paulo anasema, tunafika pale Tito 3:10. Mtu anayesababisha mafarakano monye mara moja, monye mara ya kwanza, kisha monye mara ya pili, baada ya hapo usihusike naye tena. Amen. Oh, lakini hii ni tofauti kidogo kuliko ile ambayo Yesu alisema. Unaona? Maana yake nini? Yesu hajatupa sheria. Sawa? Hajatupa nini sheria? Yesu alisema onya wewe ana kwa ana, halafu kwa mtu mwingine mara ya pili, halafu kwa kanisa mara tatu. Kwa Yesu alisema mara tatu tumonye. Paulo sasa anasema mara mbili.
Mara mbili.
Wanaenda kinyume? Hapana. Hatupo chini ya sheria. Yesu anatoa tufanye hivi, Paulo anasema tufanye hivi. Point ni ule moyo na ule utaratibu. Unampa fursa.
Unamwita, unamonya. Hautamfukuza moja kwa moja, umekosa, toka. Na hapa ni kweli, huyu mtu sasa sio mtu tu ambao amekukosea. Sawa? Yesu aliongea kuhusu mtu aliyekukosea. Huyu mtu sasa kama Misha, kama ingia hapa, anafanya nini? Mafarakano. Anajaribu kugawa watu. Kusema okay, hapa sisi ni kwa njia hivi, sisi tupo kinyume yake. Umewahi kuona hii kwenye kanisa? Kuna mtu anakosa. Anaonywa, halafu baada ya kutubu sasa anaenda anaanza kuleta watu wake. Unajua kwa kweli ni yeye ni anakosa. Yeye ni mbaya, mchungaji ni mbaya, huyu mtu ni mbaya. Anajaribu sasa kutengeneza nini? Mafarakano. Hawa na hawa. Hii ni mbaya sana sana sana. Yesu pia alisema hakuna ufalme yoyote ambao anaweza kusimama kama imegawanyika. Hii ni huyu mtu sasa ameongeza dhambi nyingine. Kuna ile kosa ya mwanzo. Sasa ameongeza, sio tu kama anakataa kusikiliza. Kwa sababu Yesu aliongea kuhusu mtu anakataa kusikiliza. Si kama anakataa kusikiliza, anakataa kusikiliza, lakini pia anatengeneza sasa mafarakano. Unafikiri hii baada ya muda itaharibu kanisa, itaharibu wanakondoo, itatengeneza baada ya muda sasa ametoka ametengeneza dhehebu nyingine. Hata mwaka uliopita hii ilitokea kwenye kanisa moja hapa. Ilikuwa dhehebu moja, alikuwa na mabishano, alichukua ameanza dhehebu yake mwenyewe. Na sasa Zanzibar tumepata dhehebu nyingine. Haleluya. Oh. Mafarakano. Ndiyo, Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu walikuja kama wamegawana. Walikuwa moja. Sasa hii kweli ni jambo mbaya sana. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu inaharibu wanakondoo, inaharibu hali ya kanisa. Ile kanisa kwanza hawezi kuwa na afya nzuri kama imegawanyika. Ya pili, hawezi kufikia dunia. Huyu mtu sasa anazuia watu maelfu kusikiliza neno ya Mungu na kuokoka kwa sababu ya kiburi yake. Sasa hii ni upendo kumruhusu yeye, uendelee tu, tumvumilie tu. Hapana. Kumruhusu yule mtu ambaye anatengeneza mafarakano, kumruhusu tu aendelee ni kutopenda kanisa na kutopenda dunia. Sawa? Kwa sababu tunapenda dunia, tunapenda kanisa, tunapenda umoja. Paulo anasema tuwaonye mara moja, tuwaonye mara pili, halafu usihusike naye tena. Sawa? Usihusike naye. Na kweli huyu mtu sasa hautamkaribisha kwenye Bible study yako. Usihusike naye. Kwa sababu huyu mtu sasa amekuwa hatari kwa kanisa. Tunampenda, tunataka arejeshwa, lakini hatutavumilia hii ndani ya hekalu yake, ndani ya kanisa la Mungu. Amen.
Amen.
Tunahitaji kulinda umoja.
Kuna kumwacha kwa upendo, kuna kumwacha kwa upendo.
Eh? Unamwacha kwa upendo. Bado unampenda. Lakini hautahusika naye. Na tena kanisa la hapa kwenye Biblia hawakuwa kama kanisa la hapa, kama ni jengo, watu wanakuja, wanakaa, wanasikiliza. Hawa wote walishiriki chakula pamoja. Wote walikuwa na uhuru kusimama na kushirikisha neno. Wote walikuwa wanatembea kati, wote walikuwa wahudumu, sawa? Kwa kumruhusu mtu ambaye anatengeneza mafarakano na amefanya moyo wake uwe mgumu kuendelea sasa kushiriki chakula na kufundisha na kushirikisha neno na kusimama na kutabiri, sio nzuri. So sasa analeta roho nyingine, anaingiza, anampa shetani nafasi kwenye kanisa. Sawa? Na ni jambo serious kulinda umoja na usafi wa kanisa. Yesu pia kama mfano alipoingia kwenye hekalu alifanya nini? Alifukuza watu. Alifukuza wote ambao walikuwa wanaiba tu, wana kiburi, wanatenganisha watu. Okay? Ni jambo serious kuwa na kanisa safi. Kwa hiyo hukumu, okay, ule hukumu kubwa zaidi ipo katika kanisa.
Ndani. Sio hukumu ya kifo, ni hukumu ndani ya upendo. Sawa?
Mwalimu, sasa huyu mtu labda yupo kanisani na
Samahani, uliza tena.
huyu mtu wa namna hii ambaye hapa Tito amesema kwamba mtu aliyemzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili umkatae. Sasa huyu mtu akiwa kanisani ameendelea kutengeneza makundi mengine. Kwa ndani ya kanisa kumekuwa na makundi mawili, na lile kundi ambalo yeye amelitengeneza limekuwa na nguvu zaidi kuliko lile kundi la kwanza. Sasa ni yupi mwenye kundi la kwanza ndiye amwachie yule mwingine, au huyu aliyetengeneza kundi ndio abaki pale? Sasa hapa maana yake hapa Tito amesema ni mkatae, na tumekuja kufafanua ni muache kwa upendo. Mimi nitamwachaje kwa upendo wakati yeye ameendelea kubaki kung'ang'ania kubaki pale?
Sasa Paulo hapa anatarajia kwamba wale viongozi, wale wazee wapo pamoja, sawa, wapo katika umoja. Kwa hiyo anawaambia anaongea na Tito hapa. Kwa hiyo anatarajia yule kiongozi ambao ni Tito yupo katika haki, sawa. Kwa hiyo yeye kama kiongozi ana haki kumwambia mtu asije hapa, asihusike, sawa. Lakini kama kiongozi ana tatizo hiyo na anatengeneza mafarakano, ile ni ngumu kidogo zaidi, sawa. Basi sijui hasa jinsi ya kuijibu swali hiyo. Nimejibu au sio?
Imekuja kidogo, imekuja, nimeelewa.
Eh? Okay.
Mwalimu, hapo nilipoona kwenye Mathayo 20, kwenye Mathayo 16.
Ndio. Kuna nani? Ndio?
18 mstari wa 16 inazungumzwa kwamba mtu kama akifanya kosa inabidi akiwa ndugu kwa ndugu, kaeni kwanza mtengeneze nyinyi kwa nyinyi, ikishindikana ndo tafuta mwingine mtu wa rohoni, ikishindikana na hapo ndo mnalipeleka mbele ya kanisa, na ikishindikana mbele ya kanisa ndo mnamfukuza kabisa. Lakini sasa makanisani hawafukuzi, wanamtenga, wanampa kiti cha nyuma, hiyo inakaa kaa.
Sio, haisemi kufukuza. Yesu hajasema kuwafukuza. Alisema, tulisoma, alisema tumfanye yeye kuwa kama mzushi wa nini? Alisema awe kama mtu asiyeamini. Leo 15, 17. Ndio anasema basi awe kwenu kama mtu asiyeamini au mtoza ushuru. Haisemi kwamba umfukuze. Alisema wewe ubadilika katika jinsi unavyomtazama yule mtu na jinsi unavyomtarajia yeye sasa kubadilika. Sasa unategemea huyu ni kama mtu asiamini, mtu atakayeendelea kwenye dhambi. Tumbariki, tumpende, tumkaribishe kwenye wokovu. Sawa? Kwa hiyo haisemi kwamba tumfukuze.
Sasa kitendo cha kumpa kiti cha nyuma, maana kwa makanisa mengine ukitengwa, ukipewa kiti cha nyuma, hata washirika kile ile safu yote ya nyuma hawakai.
Aha. Okay. Kwa hiyo anaongea kuhusu, anasema hapa kuna tabia ya kuweka watu kama hawa wakae nyuma. Sasa I mean, hii haipo kwenye Biblia, haijaelezwa kama tufanye hivi. Nafikiri inategemea kwa nini anafanya mchungaji, kwa nini anafanya kiongozi. Ni kwa ajili ya kumtia aibu yule mtu, aonekana kama huyu mtu ni mbaya kuliko wengine, au vipi? So kwenye sehemu nyingine kwenye Yakobo inasema tusimpe kipaumbele watu wengine. Unajua baadhi ya watu ni matajiri, unasema kaa mbele, watu maskini kaa nyuma. Kwa hiyo nafikiri hii ni kama sasa kupima watu kama okay, huyu ana dhambi akae nyuma, huyu ana dhambi akae mbele. Sio tabia ya Kikristo.
Anaongea na Yesu hajaongea kuhusu akae wapi na nini. Hiyo ni tatizo sana ya kisasa, sio pale. Yeah, lakini lengo saa zote ni upendo, urejesho. Okay? Asilimia kubwa sana ya watu watarejeshwa kama ukienda na roho wa upole na urejesho. Ukienda na roho wa hukumu, ukienda na roho wa hasira, wa kulinda haki, inawezekana atakataa. Sawa? Ndio.
Mimi nina swali. Mfano, mchungaji amepelekewa taarifa za uongo na watu wengine kwamba mfano labda Sefania mchungaji juzi tumemfumania anafanya uzinzi. Halafu mchungaji akakuita badala ya kukushauri na anataka useme kwamba ni kweli au sio kweli. Halafu yeye akang'ang'ania ni kweli, nitakwenda kutangaza kanisani, na akaenda kutangaza kanisani kwamba kuanzia leo Sefania juzi tumepata taarifa amefanya uzinzi. Kwa hiyo tunamtenga kanisani, hatakuwa mwenzetu kwa mwaka mmoja na nusu, hatakuwa nasi. Mtu kama huyo mchungaji ni kweli au yupo halali au sio halali?
Sasa hapa tena hii ni kama kumadhibu mtu tu. Anamwadhibu, okay, sasa tunamtenga kwa muda fulani na nini. Kwa nini anamtenga kwa mwaka mmoja? Vipi kama anatubu ndani ya wiki mbili na yuko tayari kurejeshwa? Sasa tunamadhibu tu, okay, ukae mbali kwa mwaka mmoja. Au vipi kama baada ya mwaka mmoja bado hajatubu, bado anaendelea, sasa tumrejesha kwa sababu ameshamaliza mwaka wake. Na tena kwa nini kuna hiyo haraka? Kwa nini mchungaji ana haraka sana juzi imetokea sasa tu ule roho wa uvumilivu, roho wa kumrejesha iko wapi? Roho wa upendo. Sawa? Mungu ana uvumilivu sana na sisi pia tuna uvumilivu sana. Kama mtu anagafilika na ulisema walipeleka neno la uongo.
Mfano la uzushi tu la uongo ili mradi watu.
Kwa watu wanasema tu uongo. Sasa tena mimi kama mchungaji, kama kiongozi, kama mtu anakuja kwa mimi si mchungaji, kama kiongozi, mtu akija kwangu anasema ni huyu mtu amefanya hivi, swali langu la kwanza ni je, umeshazungumza naye? Sasa hii inanihusu nini? Nenda kwake ongee naye. Kwa sababu watu, sikiliza, watu wakija kwako na hawapo tayari kwenda kwa yule mtu ana kwa ana, mimi nina shaka na yule mtu. Kwa nini huendi moja kwa moja kwake? Kama umemwona yeye katika kosa, kwa nini wewe hukuenda pale kwa ujasiri na kwa upendo kumrejesha? Kwa nini unakuja kwangu? Sasa una lengo gani hapa? Lengo lako ni kumrejesha au lengo ni nini? Umeona? Kwa mimi nitakuwa na shaka tayari na mtu ambaye anafanya hivi. Na kama kiongozi lazima uwe na hekima na uwe na uwezo kupambanua. Sawa? Lazima tuwe na uwezo na kupambanua. Nani anasema kweli, nani hasemi kweli. Hii ni jambo la msingi katika kuwa kiongozi. Kwa hiyo na kama kiongozi ana haraka sana, wewe kama kiongozi usio mtu ambao anasikia neno la mtu mwingine na moja kwa moja una react. Kila story ina upande mbili. Sawa? Kama mtu anakuja kwangu anasema huyu mtu alifanya hivi, moja kwa moja nitasema okay, ushazungumza naye? Umetatua? Okay, basi nenda zungumzeni. Kama hamwezi kutatua, basi njoo kwangu wote wawili, tuende pamoja. Sio wewe tu na yeye huyu hayupo. Pamoja, tuende wote wawili, tuende pamoja tuzungumze. So utawezaje kujua kweli kama unasikiliza tu upande moja? Lazima usikilize upande moja, upande wa pili. Sawa? Na kama wote hawakubali, wanabishana, sasa unahitaji sana hekima ya Roho Mtakatifu akusaidie. Okay? Na unahitaji sasa kwenda kwenye maombi. Mungu nisaidie niwe na hekima kujua kama okay, nani anasema kweli na tena mimi nifanye nini kama kiongozi. Lakini usiwe na haraka tu kwamba okay, tumtangaza mtu, tumfukuze mtu. Hii inaonyesha moyo wetu. Moyo wetu ni kuadhibu, sio kurejesha. Adhabu Yesu amechukua yote. Adhabu ni jambo la sheria. Sawa? Katika Agano Jipya kuna msamaha na urejesho. Ni lengo ni urejesho. Sawa? Kwa hiyo tena pale hakuna utaratibu ambao unaweza sema mfanye 1 2 3, kwa sababu nikisema hivi ninawapa tu sheria. Nawaeleza, najaribu kuwaeleza ule moyo.
Sawa? Ule moyo na zile kanuni ambayo Biblia anatupa ili sisi tuweze kwa hekima kumwakilisha moyo wa Mungu. Amen. Ulikuwa na swali?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule kanisani kwetu Serengeti, sijui itarekodiwa hii itawekwa. Nimeona kuna
Tumekuzumu kule kanisani.
wanioni watasikia sauti tu. Sasa kumekuwa na kesi nyingi za watu kuwekwa marudio. Hasa mara unaona kijana amevuta binti, enda wamezini huko, wamejifungua hadi na mtoto, wanakuja wanawekwa marudio. Yaani nimeona kama imekuwa ni kama mazoea fulani. Lakini mtoto wa mchungaji naye hivyo hivyo chuoni huko kapata ujauzito, kajifungua, lakini hatujawahi kusikia hata pale kanisani wanatangaza kwamba bwana tunamweka marudio au tunatoa hii kama onyo au kama wanavyofanya kwa wengine. Lakini na mtoto mpaka amekuwa kanaanza kutembea, hatujawahi kusikia kwamba sasa mtoto aweke sijui marudio, sijui binti yule aweke, yaani haijawahi kutolewa warning, yani warning nani, onyo la namna yoyote ile.
Na wanaendelea na huduma.
Na akija anaimbaga, anaimba sifa. Sasa unaweza ukaona hii jamani imekaaje kibiblia au maana Mungu hana upendeleo.
Nafikiri wewe unaweza kujibu swali lako. Hata hii nafikiri hata sihitaji kujibu. Si upendo. Hakuna upendo, hakuna hekima, hakuna
Hamna kila kitu.
kila kitu pale. Lakini nafikiri kwa msingi kwenye yule mchungaji kuna hofu. Sawa? Kwa msingi kwenye yule mchungaji kuna hofu. Nafikiri yule mchungaji anajua ile mistari kwenye Timotheo na Titus ambayo inasema kiongozi iwe mtu wa namna hii. Wake moja hajalewa na pombe, watoto wake wana tabia nzuri, si ndio? Nafikiri labda huyo mchungaji anakumbuka hii, anaogopa, nikitangaza mwanangu ameghafilika, sasa watu wataniona vipi? Kwa hiyo mchungaji hayuko katika upendo, yuko katika hofu. Yuko katika hofu ya watu. Na sikiliza, hiyo roho ya hofu itakuharibu sana. Utaanza sasa, inakupofesha kwanza. Kwa hiyo unaanza kuhukumu mwingine na mwingine hukumu, hauna upambanuzi. Katika hofu hakuna upambanuzi. Sawa? Umefahamu? Katika hofu hakuna upambanuzi. Upambanuzi upo katika upendo. Nitaeleza kwa mfano. Umewahi kutembea usiku sana? Usiku sana unarudi nyumbani. Okay? Na unapita kuna barabara ambayo ni giza sana, lakini lazima uvuke ili ufike nyumbani. Nani amewahi kufanyika? Halafu unaanza kuhisi ile roho ya hofu. Unaanza kuhisi hofu. Halafu ghafla unasikia kitu fulani. Unajua ni wizi, wizi, unaanza kukimbia. Lakini kumbe ukirudi ni paka tu anatembea pale. Umeona? Hofu inaharibu kabisa upambanuzi wako. Inakusababisha wewe sasa uone kitu ambao haupo. Kitu ambao hakipo. Unafahamu? Kwa kama mchungaji yuko kwenye hali hii ya kujilinda, ya hofu, hofu ya watu, watu wataniona vipi? Yule mtu hawezi kuwa na hekima, hawezi kupambanua, hawezi kuongoza vizuri. Umefahamu? So hawazi faida ya watu, anawaza nawezaje kuonekana vizuri. Okay? Lakini tuache maswali sasa kwa sababu tuna mistari mingine hapa labda itajibu swali lako. Alafu baadaye ulitaja marudio, baadaye tutaongea kuhusu utofauti katika discipline na punishment, katika adhabu na marudio au nidhamu au nini. Sawa? Baadaye tutaangalia, lakini tufike pale. Okay, tuendelee. Warumi 16, 17 mpaka 18. Warumi 16, 17 mpaka 18.
Anasema, ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na kujiepusha na wale watu waletao matengano na kuweka vikwazo mbele yenu dhidi ya mafundisho mliojifunza. Kwa maana watu kama hawa hawamtumikii Bwana Kristo, bali wanatumikia tamaa zao wenyewe kwa kutumia maneno laini na ya kubembeleza hupotosha mioyo ya watu wajinga. Bwana asifiwe. Sawa, kwa hapa tuna watu wa aina nyingine. Okay? Hawa watu kwanza anasema tuwaepusha. Sawa? Hasemi tuwaonye, hasemi jambo lolote. Tuwaepusha na mjihadharini. Uwe makini sana na hawa watu na waepusha. Hawa watu ni nani?
Wenye fitina.
Wanaleta matengano. Sasa huwezi kuwa katika roho wa upendo na roho wa Mungu na kuleta matengano. Mtu akileta matengano na tayari unajua huyo anatembea katika roho nyingine. Na pili, kuweka vikwazo mbele ya dhidi ya mafundisho mliojifunza. Sawa? Hawa watu wanafundisha mambo ya uongo. Wanakwaza watu. Kwa maana watu kama hawa hawamtumikii Bwana Kristo. Sawa? Hawa watu sasa ni wale ambao wanasema mimi ni mtumishi wa Bwana Kristo. Sawa? Labda ni mwalimu, kipindi kile walikuwa na walimu mitume ambao wanatembea makanisani, wanafundisha, manabii ambao wanatembea, wanafundisha makanisa na nini. Huyu mtu anasema huyu ni mtumishi wa Bwana Kristo, bali wanatumikia tamaa zao wenyewe. Okay? Kwa kutumia maneno laini na ya kubembeleza hupotosha mioyo ya watu wajinga. Sawa? Kwa sasa hawa ni watu, nafikiri Paulo hapa anaongea sio hasa kuhusu watu ambao wapo tayari katika kanisa. Anaongea sasa Wakristo wengine ambao wanapita wanakuja. Tuwe makini sana nao, tuwaepusha, tusiwakaribishe. Ukiona, ukisikia, ukipata hawa watu wanafundisha mambo kinyume na Injili, wanaleta matengano. Sawa? Kwa hapa tena kuna watu wengine, hawa watu hawajatubu, wapo katika moyo ngumu mpaka wanajitangaza kuwa walimu, watumishi wa Bwana, lakini kwa kweli lengo lao ni moja tu, kutimiza tamaa zao. Amen. Hawa watu tufanye nini? Tuwaepushe. Amen. Okay. Sasa Wakorinto wa kwanza 5. Sasa tuangalie kwa mfano. Hii ni story ambayo imetokea kwenye kanisa moja ya Paulo, pale kwenye kanisa la Wakorinto. Paulo ameshaenda mbali, ametembea kupanda makanisa mengine, ameacha viongozi pale, anapata habari, anasikiza habari kuhusu mtu ambaye ameanguka katika dhambi na anaendelea katika dhambi katika kanisa hii. Sawa? Kwa hiyo tusome Paulo anafanya nini hapa. Yamkini habari imeenea ya kuwa miongoni mwenu kuna uzinzi ambao haujatokea hata miongoni mwa watu wasiomjua Mungu, kwamba mtu anaishi na mke wa baba yake. Sawa? Na haisemi hapa kwamba amegaflika mara moja, ameshikwa na tamaa yake, amelala mara moja na mama mke wake. Inasema anaishi. Sawa? Hii ni dhambi ya uendelevu. Huyu mtu yuko mbali sana na kutubu, anaendelea tu kwenye dhambi hii. Halafu lakini yeye hamkemei yule mtu, anakemea kanisa. Anasema hivi, mstari wa pili, nanyi mwajivuna, je, haiwapasi kuhuzunika na kumtenga na ushirika wenu mtu huyo aliyefanya mambo hayo? Hata kama siko pamoja nanyi katika mwili, niko nanyi katika roho, na mimi nimekwisha kumhukumu mtu huyo aliyetenda jambo hili, kama vile ningekuwepo.
Mnapokutana katika jina la Bwana wetu Yesu, nami nikiwepo pamoja nanyi katika roho na uwezo wa Bwana Yesu ukiwepo, mkabidhini mtu huyo kwa Shetani, ili mwili wake uharibiwe, ili roho yake iokolewe katika siku ya Bwana. Bwana asifiwe. Tuendelee kidogo, mstari wa 6. Majivuno yenu si mazuri. Je, hamjui ya kwamba chachu kidogo huchachusha donge zima la unga? Ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu, kama vile mlivyo. Kwa maana Kristo mwana-kondoo wetu wa Pasaka amekwisha tolewa kuwa dhabihu. Kwa hiyo tusiadhimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani, chachu ya nia mbaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, ndio weupe wa moyo na kweli. Sawa? Kwa huyu mtu anafanya nini? Uzinzi. Lakini uzinzi wa namna gani? Ambao hata watu wa mataifa hawafanyi. Hata watu wa nje wanamhukumu kanisa hii. Wanasema mnafanya nini hapa?
Azidisha.
Sawa? Kwa hata mataifa walijua kwamba hii ni mbaya sana na sio nzuri. Na ni dhambi ya uendelevu, anaishi na mama mkwe wake. Halafu kanisa anawakemea kwa nini? Wamemvumilia. Hawajafuata utaratibu wa Yesu. Hawajafanya hivi. Hawajafanya utaratibu ambao imeandikwa kwenye Tito. Walimruhusu tu. Okay, endelea kushiriki na sisi. Huyu mtu bado anakuja kanisani, bado anasimama, anatabiri, bado anaongoza sifa, bado anaonyesha kama ni, bado anashiriki meza ya Bwana pamoja nao kama ni mmoja wao. Lakini kumbe tendo lake, maisha yake inaonyesha kwamba yule mtu hayuko katika imani. Sawa? Na hawa kanisa viongozi walimwacha tu. Wote walijua dhambi yake, lakini hakuna mtu yeyote ambao walimsaidia. Kwa kwanza, hawajampenda yule mtu, hawajaenda kwake kumrejesha. Ya pili, hawajapenda kanisa. Alafu anaeleza tatizo ni nini? Chachu ndogo ambayo ukiweka kwenye mkate inachachusha mkate yote. Kwa hiyo dhambi ambayo kanisa inaruhusu iendelee tu bila kufanya jambo lolote, itazidi, itakuwa mpaka inakuwa kawaida na mpaka inaharibu kanisa mzima. Kanisa ikiharibika, hakuna nuru sasa. Kwa hiyo dunia pia hawana njia ya kuokolewa. Amen. Kwa hii ni sio nzuri. Na Paulo alisema nini? Mkabidhini huyo mtu huyo kwa shetani, ili mwili wake uharibiwe, ili roho yake iokolewe katika siku ya Bwana. Lengo bado ni nini? Roho yake iokolewe. Kwa hiyo unafanya hii kwa upendo na kwa faida yake. Mkabidhini mtu huyo kwa shetani. Ni sawa sawa ambao Yesu anasema sasa, muone huyo mtu ni kama mtu asiamini. Muone huyo mtu ni kama sio mali ya Yesu, ni mali ya shetani. Okay? Mruhusu tu kwa shetani. Na kweli katika kanisa kuna yeah. Kwa hiyo tuseme huyu mtu tayari anatawaliwa na shetani, sawa? Huyu mtu tayari anatawaliwa na shetani. Kwa kama kanisa unasema tu okay, huyu mtu ni sio wa Yesu. Amen. Halafu anasema tu kuwa kumtenga huyu mtu. Lakini tena lengo ni nini? Kuokoa nafsi yake. Sasa huyu mtu kama yuko kanisani na hakuna mtu yeyote ambao anamtenga, hakuna mtu yeyote ambao anamkemea, sasa yeye atatubu vipi? Sawa? Kama kiongozi wanamruhusu tu yeye aendelee, maanake hawampendi, hawajaribu kumrejesha, hawajaribu kumwokoa. Sawa? Sasa wanapomtenga wanafanya mambo mawili. Kwanza wanalinda kanisa kutoka chachu ile.
Jambo la pili, wanampa yeye sasa, wanamwonyesha yeye kwamba hii sio sawa. Wewe unamtii shetani, uko chini ya shetani sasa. Hii hawezi kuendelea. Sasa huyu mtu akitoka anaweza kuanza kutafakari. Anaweza kuanza kutafakari kama kweli nataka kuendelea kwa namna hii au sitaki. Lakini tukimruhusu tu aendelee bila kumkemea, bila kumonya, ataendelea tu. Unafahamu? Kwa hii pia ni kwa faida yake. Unampa yeye muda, sema okay, toka nje pale, fikirie. Sawa? Na sio, haisemi kwamba kwa muda gani, lakini lengo ni arejeshwe, lengo ni atubu. Sawa? Kwa tunasubiri nini? Tunasubiri yeye sasa atubu. Na tutaona baadaye alipotubu na aliporudi walimpokea tena. Mstari wa 9, niliwaandikia katika waraka wangu kuwa msishirikiane na wazinzi. Sina maana kwamba msishirikiane na wazinzi wa ulimwengu huu. Umefahamu? Sina maana kwamba msishirikiane na wazinzi wa ulimwengu huu au wenye tamaa mbaya, wanyang'anyi au waabudu sanamu. Kwa kufanya hivyo ingewalazimu mtoke ulimwenguni humu. Umeelewa? Anaongea kuhusu watu gani? Watu ambao wanasema mimi ni Mkristo namfuata Yesu, lakini wanaabudu sanamu, wanazini, wanaendelea katika dhambi. Hawa watu anasema usishirikiane nao. Sawa? Weka nje, wafanye kama wape shetani. Sasa kama wapo nje, sasa unaweza kwenda kuwashirikia, kuwaita, kuwashuhudia, lakini sio kama Mkristo mwingine, kama mtu aliyepotea. Umefahamu? Na Paulo anasema si maana kwamba msishirikiane na wazinzi wa ulimwengu huu. Sawa? Haimaanishi kwamba sisi tunaogopa dhambi. Hatuendi kama oh, tumesikia kwamba jirani yetu Muislamu amezini, sasa tusiende kuzungumza naye. Hapana. Tukimweka nje sasa inaturuhusu sisi, ni kama tunampa, nafikiri hapa inasema tutaendelea tusome, nitawaeleza hapa. Kwa mstari wa 11, lakini sasa nawaandikia kwamba mshirikiane na huyo na mtu yeyote anayejiita ndugu hali akiwa ni mzinzi. Tena hali ikiwa mzinzi, sio kama ameanguka mara moja kwenye uzinzi. Hali yake hii ni jambo ya uendelevu. Amefanya
Mwalimu.
ndio? Naam.
Ah, okay, sawa.
Fiwe. Okay, tuangalie bado mistari miwili hapa kuhusu nini cha kufanya na watu ambao ni mbwa mwitu katika mawazo ya mwanakondoo, na tutajuaje kwamba hawa watu ni nani? Sawa? Sasa hawa watu tunajua ni hatari. Na lengo letu ni kulinda wanakondoo. Lakini sikiza, kulinda wanakondoo kipaumbele cha kwanza na kuwafundisha wakomaa kiroho. Sawa? So kama kanisa lako limejaa na wanakondoo ambao hawajafundishwa, watapotea haraka. Ukiwafundisha vizuri, wanasimama katika ukweli, wanajitambua, wanajua sauti ya Mungu, wanaelewa neno la Mungu. Hawa watu itakuwa ngumu sana kuwasababisha kuanguka. Sawa? Kwa hiyo tuangalie Matendo 20:28 mpaka 31.
Mwalimu, samahani. Ulisema kwamba tuangalie nini?
Mbwa mwitu katika mawazo ya nini? Kondoo. Sawa. Sawa? Tumefika. Biblia inasema hivi: jilindeni nafsi zenu na mlinde lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wake. Lichungeni kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake wenyewe. Najua kwamba baada yangu kuondoka Mbwa mwitu wakali watakuja katikati yenu ambao hawatalihurumia kundi. Hata kutoka miongoni mwenu watainuka watu na kupotosha ukweli ili wawavute wanafunzi wawafuate. Hivyo jilindeni. Kumbukeni kwamba kwa miaka mitatu sikuacha kamwe kuwaonya kila mmoja kwa machozi usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa kuna mbwa mwitu wanakuja. Baadhi yao wanakuja kutoka nje, baadhi yao wanainuka kutoka ndani. Kazi yao ni nini? Imeandikwa pale.
Wasilihurumie kundi.
Kupotosha ukweli ili wawavute wanafunzi wawafuate. Wanataka jambo mbili. Wanataka kupotosha ukweli, sawa? Kwa hawa watu sasa watafundisha mambo ambayo sio kweli, ambayo inaenda kinyume na Injili. Lakini hasa lengo lao la mwisho ni nini? Kuwavuta wanafunzi wawafuate. Sawa? Hao ni watu ambao wanajenga ufalme wao, wanajenga sehemu yao, wanajenga kundi yao, wanatengeneza mafarakano, wanataka watu wawafuate wao na wasiwafuata wengine. Sawa? Hao ni watu ambao ni wa namna hii. Ukikuta mtu ambao anajali sana watu wamfuate yeye, we makini kidogo na huyo mtu. Okay? Sikiliza mafundisho yake. Na kama mtu anakuja anafundisha kinyume na Injili, labda anafundisha sheria, labda anafundisha sijui kitu kingine ambayo ni kinyume na sheria, ni kinyume na Injili ya Yesu Kristo, yule mtu tulinde kundi letu kutoka wao. Amen. Na inasema hawa watu watainuka na wapo. Yesu anatusaidia sisi katika kuwatambua. Hapa nimesema mambo mawili. Wanafundisha mambo ambao sio kweli. Okay, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafundisha mambo ambao sio kweli tu kwa sababu hawajafundishwa. Sawa? Hawa watu wanahitaji tu kufundishwa. Hii pia imetokea. Sijui nisahau jina lake, lakini imeandikwa kwenye Matendo. Kuna mtu alitembea alikuwa anafundisha, lakini wanafunzi wa Paulo, Priscilla na Aquila, wamekaa naye, wamemfundisha vizuri zaidi. Halafu alitambua, aliwasikiza, okay. Halafu aliendelea kufundisha Injili vizuri. Sawa? Lakini hawa watu lengo lao sio ufalme wa Mungu. Lengo lao ni kujenga kundi lao. Lengo lao ni ufalme wao wenyewe. Sawa? Kupata watu wawafuate. Na tuliona kabla kwenye mstari fulani inasema wanaongozwa sio na kwa kumtukuza Mungu, wanaongozwa na tamaa zao. Hawa watu wanataka kupata kutoka watu. Sikiliza, mchungaji nzuri anatoa maisha yake kwa ajili ya kundi. Sawa? Kiongozi wa kimungu anajitoa kwa wengine. Kiongozi wa uongo anatarajia kupokea kutoka watu. Anataka pesa yao, anataka utii wao, anataka nguvu yao na sifa zao. Sawa? Unaona? Kazi moja, kazi ni kutoa na kujaza. Kazi nyingine ni kuchukua. Sasa wizi anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu anakuja kutoa uzima, kutupa uzima wa milele. Amen.
Amen. Amen.
Angalia hivi. Tazama mtu. Sasa huyu mtu anajaribu kupata kwa ajili ya faida yake, anaongoza na kiburi yake na ubinafsi, au kweli anatoa kwa ajili ya wengine. Hii ukijifunza kuona jambo hili itakuwa rahisi sana kuona nani utamwamini na nani hautamwamini. Sawa? Yesu pia anasaidia katika jambo hili kwa kutambua. Mathayo 7:15 mpaka 20. Yesu anasema, jihadharini na manabii waongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya Kondoo maana yake kama wewe hauna upambanuzi, utafikiri ni kondoo, utafikiri ni mfuasi wa Yesu. Lakini kwa kweli, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sawa? Mbwa mwitu lengo lake nini? Kula. Kula kondoo. Sawa? Anataka kuchukua. Mstari 16. Mtawatambua. Sasa Yesu atatusaidia kuwatambua. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Bwana asifiwe. Sikiliza. Oh, sikiliza tafadhali. Usiangalie maneno ya watu. Usiangalie mavazi ya watu. Usiangalie ukubwa wa kanisa yao. Usiangalie pesa ya mtu. Usiangalie YouTube channel yake ana watu wangapi wamesubscribe. Usiangalie cheo chake. Usiangalie madoctorate na nini mangapi yameandikwa kwenye jina lake. Usiangalie umri wake. Usiangalie jinsia yake. Yesu anasema uangalie kitu kimoja. Matunda. Sawa? Unataka kuwa mtu ambao hawezi kuongozwa pembeni, hawezi kusababisha kuanguka. Unataka kuwa mtu kama huyo. Uwe ni mtu ambaye anatafuta matunda. Matunda, matunda. Sawa? Usisikilize mtu ambao ana degree na mafundisho kuliko mtu ambao ana matunda. Sawa? Matunda gani? Tueleze matunda. Matunda gani tunataka kuona kwenye mtu?
Upendo,
Upendo, furaha. Oh, hiyo nzuri. Sikiliza, kama kuna mchungaji hana furaha, ukimsikiliza wewe pia utakuwa mtu ambao hana furaha. Sawa? Basi. Kweli mimi hii ni jambo nzuri sana kuangalia. Na mimi watu ambao mimi nasikiliza, na kuna watu wachache ambao mimi nasikiliza mafundisho yao nikiwa peke yangu binafsi, nasikiliza mahubiri. Na wote ni watu ambao wamejaa furaha. Naona maisha yao nisema, kweli mimi nataka furaha huu. Sawa? Na wamejaa upendo. Upendo, furaha, zote mbili ni muhimu sana. Tunda gani nyingine?
amani, utu wema.
Amani. Ndio. Tunda yote la Roho Mtakatifu, uvumilivu. Sawa, mambo haya yote. Alafu tunda nyingine. Tuangalie nini? Uangalie familia yake. Mke wake anampenda. So hakuna mtu yeyote duniani ambaye ananijua kwa ndani zaidi kuliko mke wangu. Siwezi kuficha mambo mbele za mke wangu. Ukiona mtu ambaye mke wake hampendi na unaona hamheshimu, hampendi, uwe na shaka kidogo pale. Ama mke ana shida au labda yule mtu yeye anamjua. Au pia kuna ushauri Paulo anatoa ushauri nzuri sana wakati unachagua watu kuwa viongozi. Angalia nyumba yake, watoto wake. Watoto wake ni wana furaha, wana utu nzuri, wanampenda Mungu. So kama yeye hajaweza kuzaa matunda mazuri katika nyumba yake na watoto wake, atawezaje kuzaa matunda mazuri katika kanisa? Unafahamu? Kwa hiyo ni hatari wakati hawa watu wakubwa wanatembea tu, wanafundisha tu, lakini familia yake hujui, tabia yake hujui, hujui jambo lolote kuhusu yeye. Unajua tu kama anavaa suti nzuri, anaendesha gari Range Rover au ana tusiangalie mambo haya, tuangalie matunda. Biblia pia inasema tusiwe na walimu wengi. Sawa? Unyenyekevu haimaanishi kwamba sasa unahitaji kusikiliza kila mtu. Unyenyekevu maana yake kwa unyenyekevu unatafuta matunda yako wapi. Na lengo lako ni kujua ukweli. Lengo lako sio kupendeza mtu. Sawa?
Kama hakuna matunda katika maisha ya mtu, usimsikilize. Sawa? Sikiliza, unataka kuwa mtajiri, usimsikilize mtu ambao sio tajiri. Sawa? Kweli kuna sababu kubwa ambao watu maskini wanabaki maskini. Wanasikilizana katika ushauri. Umewahi kufanya hivi? Umewahi kusikiliza ushauri ya mjomba wako ambao yeye anahangaika na hana pesa, lakini unasikiliza ushauri wake kuhusu pesa? Ujinga. Ukitaka kujifunza kuhusu pesa, usimsikilize mwalimu. Okay, mwalimu anapata 300,000 kwa mwezi, sijui ngapi. Msikilize yule ambao ana biashara kubwa anapata mabilioni. Sawa? Bwana asifiwe. Angalia matunda. Kweli, unataka kuwa tajiri, nisikilize katika jambo hili moja tu. Usisikilize mtu ambaye sio tajiri. Basi, so yeye atakufundisha jinsi ya kuwa maskini. So yeye pia ni hivyo. Amen. Mimi pia nilipoenda nina degree ya Bible na muziki ya miaka 4. Nilipoenda kusoma, nilianza kuangalia walimu ambao walikuwepo. Nilitazama maisha yao. Niliona mwalimu gani ana faida katika, ana nguvu katika, ana matunda mazuri katika eneo gani. Sawa? Mmoja wapo alikuwa alikuwa rais wa ile chuo. Na kabla alikuwa mtu mfanya biashara mtajiri sana. Na pale amejitoa tu kwa sababu anapenda shule ya Biblia, anajitoa pale, hata hapati mshahara, ana pesa ya kutosha. Kwa huyu mtu sasa nitamani sana kukaa naye na nilimsikiliza yeye kuhusu mambo ya uchumi na pesa na uwekezaji. Kuna mwalimu mwingine niliona yeye ilikuwa productive sana, hapotezi muda, anaipanga muda wake vizuri sana, anakamilisha kazi nyingi sana kwa muda fupi. Kwa nienda kwake nilianza kumsikiliza yeye jinsi ya kuplan, jinsi ya kupanga muda wangu na maisha yangu ili mimi pia niweze kufanya mambo mengi. Alafu mwingine niliona ana familia nzuri sana, nilitembea familia, oh, sasa kuhusu ndoa nilimuuliza yeye. Sawa? Unafahamu? Lazima tuwe na unyenyekevu na hekima kufanya jambo hili. Sawa? Maana sio tuangalie matunda yao. Maneno hayana nguvu isipokuwa kama ni neno la Mungu. Okay? Neno la Mungu ina nguvu. Na kweli kuna watu ambao wanasema maneno ya Mungu lakini hayazaa matunda yao. Okay? Hawa watu labda sikiliza maneno yanayosema lakini usifuate matendo yao. Yesu alisema hii kuhusu maandishi na Farisayo. Aliwaambia watu, utii maneno yao kwa sababu wanasema sheria, lakini usifuate matendo yao. Amen. Kwa hiyo tuangalie sana matunda katika maisha ya watu. Amen. Sawa. Bwana asifiwe. Tupo pamoja. Tumebaki na kama nusu saa. Oh, bado kuna mambo mengi. Okay. Okay, nilisema tutataja viongozi wanaoanguka katika dhambi. Sawa? Na kweli hii ni tatizo kubwa. So mchungaji au mtume au mwalimu au kiongozi, ma watu wengi wanamtazama. Yeye anapoanguka katika dhambi inaumiza watu wengi sana. Sawa? Wewe kama kijana ambao hauna watoto, hauna watu ambao wanakutazama, ukianguka kwenye dhambi itaharibu maisha yako. Sawa? Lakini mtu ambao sasa watu wengi wanamfuata, watu wengi wanamsikiliza, anaanguka. Bado ni binadamu. Sawa? Na binadamu wanaanguka. Inawezekana. Kama mtu yeyote anaacha chemichemi ya Mungu, anaacha kunywa kila siku na kuridhishwa na Mungu, mwisho wa siku ataanguka katika dhambi. Sawa? Wewe pia. Wewe pia. Ukiacha kutunza bustani ya moyo wako, ukiacha kutunza nafsi yako, ukiacha kuwa na mapumziko, ukiacha kuwa na muda nzuri na Mungu, ukiacha kuwa na kujaa na Roho Mtakatifu, Na kuahidi baada ya muda utaanguka. Sawa, kwa sababu kiu itaongezeka, utaanguka. Na tumezungumza kuhusu jinsi ya kurejesha watu kwenye kanisa ambao wanaanguka tu, lakini nyinyi mtakuwa mitume, mnaenda kufikia watu, mtakuwa viongozi baadaye, mtakuwa na pia mtajuana na viongozi wengine. Kwa hiyo tunahitaji pia kuzungumza kuhusu nini cha kufanya kama kiongozi, mchungaji, mzee, mishonari, mtu anaanguka kwenye dhambi. Sawa? Jana tayari tumeshaweka msingi. Je, wanaweza kurudishwa katika kazi yao? Inawezekana. Mchungaji akianguka anazini, anaweza kurudishwa? Ndio. Niliwapa mfano nyingi. Musa, Daudi, nani, Paulo, Petro, Elia. Kuna mifano nyingi kwenye Biblia watu ambao walianguka na walirejeshwa. Sawa? Ni rahisi kuwarejesha? Inategemea. Sawa? Je, wakianguka viongozi wanaumiza watu wengi sana? Wanaharibu imani ya watu wengi sana. Sasa watu wadhaifu ambao bado hawajasimama kwenye imani yao wanategemea imani ya mchungaji au imani ya mwalimu fulani. Yeye sasa akianguka, inaumiza sana. Sawa? Lakini nataka tuwe na uhakika kwamba Yesu ana uwezo kurejesha mambo yote. Dhambi hawezi kushinda. Sawa? Dhambi kuongezeka, neema inaongezeka zaidi. Na lazima tuwe na plan, mkakati jinsi ya kurejesha mtu ambao hasa kwenye huduma ambao anaanguka. So shetani anafurahi sana kama anaweza kumsababisha mtu kwenye huduma aanguke. Lakini lazima sisi tuwe na uwezo kumshinda shetani hata katika jambo hili, kumrejesha yule mtu. Amen. Kwa kufanya jambo hili tunahitaji kuwa na hekima sana. Lakini nataka leo mwisho wa siku nataka tuwe na utumaini kwamba inawezekana. Sawa? Kwa hiyo kwanza nitasema kama kiongozi Mkristo anaanguka, ni kitu gani isitokee? Kitu gani tusifanye? Sawa? Lakini kwa bahati mbaya, kwa kawaida kama mchungaji au mzee wa kanisa anaanguka, watafanya hivi. Lakini nitawaonyesha hii sio nzuri. Sawa? Kwanza watu wanafanya nini? Wana maadhibu sana. Sawa? Wana maadhibu. Wanamtenga, wanamondoa, halafu wanamhukumu, wanamtia haya, aibu sana. Sasa sawa, wanasababisha yule mchungaji, yule mtu ajisikia vibaya sana, ajae na hatia. Halafu ama wanamfukuza au wanamondoa kwa milele na hawatomsamehe. Na kawaida yule mchungaji, kwa sababu sasa yule mtu ambaye ameanguka sasa, kwa sababu amejaa na hukumu, amejaa na hatia na haya, anafanya nini? Anaondoka tu, si ndio? Anaacha ile sijui kama nimewahi kusikia kuhusu kanisa lolote huku ambao mchungaji ameanguka kwenye dhambi na alibaki pale. Alikuwa mshirika wa kanisa ile na alibaki pale na alirejeshwa. Kawaida wanafanya nini? Wanapokea adhabu kutoka kanisa, wanahukumiwa, wanatiwa haya na aibu nyingi sana mpaka yule mtu anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo anaondoka, ama anarudi tu duniani na au labda mbaya zaidi, anaenda kanisa nyingine anaanza kuchunga sehemu nyingine pale ambapo watu hawamjui na hawajui kosa lake. Anaenda sehemu nyingine, anakuwa mshirika. Baada ya muda.